Hujambo na karibu kwenye kipindi hiki ambapo tunaangazia mnyambuliko tukiangazia vitenzi. Kwa hivyo tutaanza kwa kufafanua maana ya mnyambuliko. Mnyambuliko huwa ni hali ya kuvuta kitenzi kwa kukipa viambishi tamati ili kuleta maana nyingine. Ni hali ya kuongeza viambishi kwenye mzizi, haswa viambishi tamati, na hivyo kukipa kitenzi kinachohusika maana tofauti. Kuna kauli mbalimbali za mnyambuliko. Kauli za kunyambua ni kama zifuatazo. Tuna kauli ya kutenda. Hii ni hali ya kufanya kitendo. Kwa mfano, cheka, imba, ruka, safiri na kadhalika. Pili, tuna kauli ya kutendewa, ambapo mtu hutendewa kitu au jambo na mwingine. Pia mtu au watu hutenda jambo kwa niaba ya mwingine au wengine. Kwa mfano, alichekewa, somewa, imbiwa, rukiwa, safirishiwa. Vitenzi katika kauli hii huisha na iwa, ewa, liwa au lewa. Kauli nyingine ni ya kutendeka. Huonyesha kutendeka au kukamilika kwa jambo fulani, wakati na mtendaji havitiliwi maanani. Kwa mfano, chezeka, imbika, rukika, safirika. Vitenzi katika kauli hii huishia na ika au ka. Kisha tuna kauli ya kutendeana. Hii ni hali ya pande mbili kutendeana. Upande mmoja unatenda, ule mwingine unatenda vile vile. Vitenzi katika hali hii huishia kwa ana. Mfano, pigana, gombana. Kisha tuna kauli ya kutendea. Kitenzi katika kauli hii hudokeza yafuatayo. Kifaa fulani kilitumiwa kutekeleza kitendo fulani. Kitendo kilitendewa mahali fulani. Sababu ya kitendo fulani au kitendo kuelekea mtu au kitu fulani, au kitendo kilitendwa kwa niaba ya mtu fulani. Vitenzi katika hali ya kutendea huishia na ia au ea katika kauli za kunyambua. Mfano, katia, chezea, pikia, ombea, kimbilia. Kisha tuna kauli ya kutendesha. Katika hali hii mtu au kitu fulani husababisha mtu au kitu kingine kutenda jambo fulani. Pia hutumiwa kuonyesha hali ya kulazimisha. Kwa mfano, kuendesha, rusha, pikisha, zamisha. Vitenzi katika kauli ya kutendesha huishia ish, esha au lish. Kisha tuna kauli ya kutendua. Huonyesha hali ya kinyume. Viambishi ni ua au oa. Mifano, kunjua, chomoa. Kauli ya kutendana, hali ya kumtendea mtu jambo naye pia anakutendea. Kitendo kinaenda pande mbili. Kiambishi an hutumika. Someana, tegeana. Kauli ya kutendata huashiriwa kwa kutumia kiambishi tamati at. Si maneno yote yanayoweza kunyambulika katika kauli hii. Kuna baadhi tu ya maneno yanayoweza kunyambuliwa. Mfano, paka, pakata, fumba, fumbata. Kisha okota. Kauli ya kutendama huonyesha kitenzi au kitendo kuwa katika hali fulani bila kubadilika. Vitenzi vya aina hii havipatikani kwa urahisi. Kwama, fichama, gandama. Kauli ya kutendesha, mnyambuliko huu huchukua miundo tofauti. Mfano, esh, chezesha, kiishio, za, tembea, tembeza, kiishio, vya, levya, kiishio fya, ogofya, kiishio sha, pikisha. Tanabai, sio vitenzi vyote vya lugha ya Kiswahili huwa na sifa ambazo tumeziona hapo juu. Kuna Kuna vitenzi vyenye asili ya kigeni na vyenye silabi moja. Katika kunyambua vitenzi vyenye silabi moja huambishwa ku mwanzoni ili viweze kueleweka. Mfano kula, kupa, kunywa. Katika Kiswahili kuna wakati ambapo muundo wa neno unaelekea kukubali hali fulani lakini semantiki inakataa. Kwa mfano katika kunyambua kitenzi kuja tunadondosha ku, tunakuwa na jiana, jiwa na kadhalika.